Club ni kubwa ndugu zanguni, msikae tu huko YouTube na Google sijui Mamelodi. Yanga ni club kubwa Afrika, ni club kubwa. Imefanyika tathmini na wataalamu ambao tuliwaamini sisi, hatukurupuka. Yanga thamani yake haitolewi tu na mtu mmoja kwa sababu analipaga mshahara anasema haya, Yanga thamani yake itolewe hivyo. Ndio maana nataka mtafute watu ambao ni wataalamu kwenye tathmini ya mambo ya kibiashara wawasaidie. Mtu akilipa mshahara leo hivi, jana mmesikia kwenye mkutano mkuu pale wa Yanga, mshahara umefika shilingi ngapi kwa mwaka? 9 billion. Sasa ingekuwa tu watu wanalipa mshahara wanasema kwamba mwaka huu bwana nimelipa mshahara mwingi, nimeongeza ile hela pale. Yanga iko hivyo, tumeajiri watu maalum, kampuni maalum kufanya tathmini na hatukukurupuka. Angalieni muda ambao umetumika, zaidi ya miezi mitatu watu wanafanya tathmini kwenye kila details. Tumekuja na thamani sahihi kwa wakati sahihi klabu yetu. Ile thamani haijatolewa sijui na Privadinho, haijatolewa na mtu yoyote, imetolewa na watu wataalamu wabobevu ambao tuliwapa hilo jukumu la kutafuta value ya club. Tunavyosema Yanga inafanya mabadiliko sahihi ya uendeshaji, hizi ndio hatua ambazo waandishi inabidi mzitazame. Angalieni stage ambazo Yanga wanakwenda nazo. Now we are talking about 100 billion. Tunakwenda sasa kutafuta wawekezaji, na katiba yetu imeelekeza wawekezaji wanaanzia wangapi? Watatu. Huwezi kuja peke yako ukataka kuwekeza Young Africans Sports Club. 51 zinakuwa za wanachama, 49 za wawekezaji. Hizo 49 zimezivunja kwenye maeneo matatu. Shaka aniangalia ana enjoy, toa nondo eh. Ndio thamani ya msemaji ishapanda. Sasa hivi huwezi kusikia mimi na thamani imepanda kidogo shehe. Aya, jibu ushapata? Leta swali lingine.
Swali nilikuwa nauliza semaji,